Karibu mpenzi mtazamaji wa Negro TV, TV fulani vya amazing ambayo huwa inakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa duniani kote kwa jumla. Leo hii tuna stori ya jezi mpya za Yanga ambazo zinatarajiwa kutizamwa ama kuzinduliwa siku ya kesho, siku fulani hivi ambayo mashabiki wengi wa Yanga wanaisubiria kwa hamu, hata pia mashabiki wa Simba ambao wanatamani kuziona jezi mpya za Yanga ili waweze kuona competition yao pamoja na Young Africans itakuwaje. Mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamika sana kuhusu jezi zao ambazo huwa zinatolewa, jezi ambazo huwa hazina quality, lakini still wamekuwa wakimaindi kwamba wanahitaji jezi ambazo zitakuwa nzuri na zitawezeshwa na watu wengi wataziona. Basi kama ulikuwa hujui, msimu huu Simba Sports Club pamoja na Yanga wamejipanga vyema kuweka wazi uzi wao mpya wa msimu wa mwaka 2023 mpaka 24, na wamesema kwamba jezi fulani vya amazing ambazo zitazua maneno na baraa kwa Watanzania. Hata hivyo, jezi ya Yanga kupitia mbunifu wake Sheria Ngowi ambaye ameendelea kujiweka sawa na kuendelea kutengeneza jezi mpya ambazo zitazua mjadala na watu wengi wataziongelea kwa kweli. Jezi za Yanga msimu huu zitakuwa za moto, pia jezi za Simba zitakuwa za moto kupitia Sandaland, kampuni ambayo imekuwa inatengeneza jezi za timu ya Ulaya huko Uingereza. Kwa sasa wameamua kuwadhamini timu hiyo ya Simba Sports Club baada ya kuvunja mkataba wake na Fred Vunjabei, jezi fulani hivi ambazo amekuwa akizitoa, lakini still mashabiki wapenzi wa soka wamekuwa wakizikataa kutokana na kukosa ubora ambao jezi za Simba Sports Club zinatakiwa ziwe na ubora. Hii ni Negro TV, usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Negro TV.